Asante sana. Labda nianze kwanza kwa kuwatambua wakuu wa taasisi zote za umma na zile binafsi ambao mko hapa. Viongozi mbalimbali wa vyama vinavyounda shirikisho la filamu, wasanii wenzangu na wadau wa filamu kwa ujumla wake, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana kondoo kashinda. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema kuweza kukutana hapa tena siku hii ya leo, lakini na kunipa pumzi ya kuweza kuongea na Watanzania lakini na wadau wa filamu kwa ujumla siku hii muhimu ambapo tunakwenda kufungua dirisha la kuanza kupokea filamu kwa ajili ya tuzo za filamu kwa mwaka 2023. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadhamini wetu ambao wametufikisha hapa tulipo, na leo nitawatambua wachache. Kwanza napenda niwatambue Azam Media ambao ni wadhamini wakuu, lakini pia ni media partners wetu. Lakini napenda nitambue Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na ndugu zetu wa BRELA. Katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuimarisha programu zinazotambua, kutangaza pamoja na kuendeleza vipaji vya wasanii wetu, serikali ya awamu ya sita kupitia taasisi yake pendwa ambayo ni Bodi ya Filamu Tanzania inaingia sasa katika msimu wa tatu wa tuzo za filamu Tanzania. Tutakumbuka kwamba tuzo hizi zilianza mwaka 2021 kwa mara ya kwanza, ambapo kilele chake kilifanyika jijini Mbeya. Lakini msimu wa pili tulifanya mwaka 2022, kilele kikafanyika jijini Arusha, na leo hii tunafungua dirisha kwa msimu wa tatu. Kama ilivyo ada, huwa hatusemi kwamba kilele kitafanyika wapi mpaka siku itakapokaribia ndio tunatangaza. Kwa hiyo hii inakuwa iko chini ya carpet mpaka hapo siku itakapokaribia ndio tutatangaza kwamba kilele cha mwaka huu kitakuwa wapi. Sasa nia ya tuzo hizi ni nini? Kuna malengo takriban matano. La kwanza ni kutambua mchango wa wasanii na wadau wote wa filamu katika eneo la filamu, lakini pia ni kutambua vipaji vyao. Nia ya tatu ni kuongeza hamasa ya uzalishaji wa kazi nyingi za filamu. Nne ni kuongeza hamasa ya kuzalisha kazi zenye ubora, sio tu kwamba kazi nyingi, lakini pia kazi zenye ubora. Lakini na tano ni kusisimua fursa za uwekezaji katika eneo hili la filamu. Aidha, kupitia zoezi la tuzo, serikali hupata pia fursa ya kupata taswira ya mwenendo wa sekta ya filamu hapa nchini. Kwa mfano, tuzo za mwaka 2022 tuliweza kugundua ukuaji katika eneo la filamu za mapigano, actions. Lakini kwa upande wa pili kulikuwa kuna kushuka kwa filamu za ucheshi, story. Yani wachekeshaji wapo na vipaji, lakini ile story, ujengaji wa hadithi kidogo ilikuwa imeshuka. Na hilo kama serikali likatupelekea kutafuta suluhu, tukaona kwamba tuanze kukazia katika upande wa mafunzo. Na sote hapa ni mashahidi kwamba hivi karibuni mmeona jitihada za serikali kutafuta mafunzo. Tumesaini MOU na Wakorea ya kuanzisha a Film Academy. Yote hiyo ni katika kuona namna gani tunatatua hizi changamoto ambazo tunakuwa tunazibaini kila mara. Kutakuwa kuna matukio makubwa matatu sambamba na tamasha hili. Ndio maana tunasema tamasha la tuzo. Hatusemi tuzo za filamu, tunasema ni tamasha la tuzo. Tutakuwa tuna tukio la mafunzo Kadri tunavyokwenda tutakuwa tuna sessions mbalimbali za kutoa mafunzo, lakini pia tutakuwa tuna tukio la mdahalo au mkutano wa wadau. Kwa hiyo tutatengeneza platform ambapo wadau watakaa mahala kuongea, tujadili mambo yetu. Lakini pia kutakuwa kuna usiku wa tuzo. Hii sasa ndio ile ambayo inakwenda kuwa tuzo pasei. Sasa leo hii tarehe 11 Agosti tunafungua dirisha la kupokea filamu, ambapo kauli mbiu haijabadilika, ni ile la mwaka jana ambayo tunasema filamu ni biashara. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka tarehe 25 Septemba tutakuwa tunaendelea na zoezi la kupokea filamu, ambapo zitapokelewa kwa takribani wiki 6, na ni njia tatu ambazo zitatumika. Njia ya kwanza itakuwa ni kuwasilisha ofisini kwetu pale Bodi ya Filamu, lakini njia ya pili itakuwa ni kupitia kwenye mtandao. Kwa hiyo wadau watapata nafasi ya kutuma filamu zao kwenye mtandao. Tutatangaza hapo baadaye, lakini https://taffa.info. Na mfumo huu utafunguka tarehe 17 mwezi wa 8. Kwa hiyo kuanzia tarehe 17 wadau wanaweza wakawa wanatuma filamu zao kwenye mtandao. Lakini pia kutakuwa kuna zoezi la kuzifuata hizi filamu mikoani. Kwa hiyo njia tatu hizo tutazitumia kupokea filamu zetu. Kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 29 August itakuwa sasa ndio zoezi la kwenda mikoani, ambapo kamati ya sekretarieti ya tuzo ikiongozwa na maafisa filamu wa bodi pamoja na wadau mbalimbali watakuwa katika misafara ya kwenda katika mikoa mbalimbali. Tutafika mikoa yote 26. Mwaka juzi tulienda mikoa 7, mwaka jana tulienda mikoa 25. Lakini mwaka huu tutakwenda mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni lazima tuonyeshe ukuaji. Lazima kuwe kuna kukua mwaka hadi mwaka. Sasa mwaka jana tuliweza kukusanya jumla ya filamu 840 ambapo ziliingia katika vipengele 31. Na hilo ilikuwa ni ongezeko la asilimia 23 ukilinganisha na mwaka juzi, mwaka 2021. Mwaka huu sasa 2023 hatutojikita sana kuangalia wingi wa filamu tunazokusanya, lakini tutajikita zaidi kuangalia utendaji wa hiyo kazi. Kwa hiyo tutaangalia filamu ambazo tutakazokusanya ni lazima ziwe zimezingatia matakwa ya kisheria na kikanuni. Kwa maana gani? Kuna swala zima la haki miliki. Kwa hiyo nawaomba wadau wangu ambao mtapenda kushiriki tuzo mwaka huu, hilo swala la haki miliki lizingatiwe. Lakini kuna swala zima la vibali vya kutengeneza filamu pamoja na uhakiki. Kwa maeneo matatu hayo mwaka huu kidogo tutayazingatia na tutaongeza kidogo ukali katika hilo eneo. Lakini pia kubwa, filamu ziwe ni za Kitanzania, zimetengenezwa na Tanzania, zimetengenezwa Tanzania. Japo mwaka huu tumefungua dirisha la kimataifa. Angalau kwa kuanzia tutapokea filamu kutoka Afrika Mashariki katika vipengele viwili, kipengele kimoja ambacho nitakitaja hapo baadaye. Tarehe 30 Agosti mpaka 30 Septemba itakuwa ni hatua ya kwanza ambayo tunaanza ya uchambuzi wa filamu hizo, ambapo kamati ndogo ya tuzo itapitia filamu zote ambazo zimekusanywa ili kuzihakiki na kuzipitisha zile ambazo zitakwenda katika hatua ya pili. Kwa hiyo filamu zitakazopita pale zitaingia sasa katika hatua ya pili, kwa maana kwamba zitakuwa zimeshapita kwenye mchujo wa kwanza. Sasa hatua ya pili hiyo itaanza tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 31 Oktoba, ambapo itakuwa ni kuzionyesha hizo filamu. Na filamu zilizopita katika mchujo wa kwanza ndio zitapata nafasi sasa ya kuonyeshwa kwa hadhira. Na filamu zitaonyeshwa kupitia njia kama mbili hivi. Njia ya kwanza itakuwa ni kituo chetu pendwa cha Azam TV, sinema, kupitia channel yake ya Sinema Zetu. Lakini safari hii tumefanya maboresho kidogo. Hatutalazimisha filamu zionyeshwe Azam TV peke yake. Kutakuwa pia vyombo vingine vinaruhusiwa pia kuonyesha hizi filamu, kwa sababu kila mwaka tumekuwa tunaangalia changamoto zinazojitokeza, tunaona namna gani tunarekebisha kwa miaka inayofuata. Kwa hiyo kidogo hilo eneo lilipigiwa kelele mwaka wa jana, kwa safari tumeliboresha. Kwa hiyo tumefungua milango kwamba mwenye kutaka kupeleka filamu yake kwenye kituo kingine chochote ataruhusiwa kwenda kuipeleka kule kusudi ikaonyeshwe. Sasa filamu zitakazovuka katika mchujo wa pili zitaingia sasa mchujo wa tatu, ambao hii ni hatua ya kinyang'anyiro cha tuzo.
Na kuanzia tarehe 1 mpaka 30 Novemba itakuwa ni hatua ya tatu, ambapo pia tunasema kwamba itakuwa ni hatua ya kuonyesha filamu awamu ya pili. Na hapa vipengele vitakavyoshindanishwa sasa ni 32. Kuna vipengele vingi, kuna vile vya ushindani na kuna vile ambavyo ni maalum. Kwa 32 ikiwa na ongezeko la kipengele cha filamu bora Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumefungua milango, tunatoka sasa kimataifa. Miaka miwili iliyopita tulikuwa loko, sasa tunaanza kufungua milango taratibu. Kwa hiyo tumefungua angalau kwa Afrika Mashariki. Alafu tunavyokwenda tutaangalia jinsi gani tunazidi kufungua milango hadi inafika mahala kwamba tunafungua milango kwa ajili ya dunia nzima. Tarehe 1 Novemba. Sasa tukumbuke kwamba hapa tumesema tarehe 1 mpaka 30 Novemba, lakini tarehe 1 hiyo hiyo tena mpaka tarehe 15 Disemba tutakuwa pia kwenye hatua ya 4 ambayo itakuwa ni hatua ya kupiga kura. Na kama ilivyo ada, kura zitapigwa ama uamuzi utapitia katika namna tatu. Namna ya kwanza, kutakuwa kuna kura za majaji peke yake kwa 100%, lakini kutakuwa pia kuna kura kutoka kwa watazamaji 100%, lakini pia kutakuwa kuna mgawanyo kwamba 60% ya kura zitoke majaji na 40% zitoke kwa watazamaji. Kwa hiyo kuna maeneo namna tatu hizo zote zitakusanywa hizo kura na ndio zitapelekea kupata washindi. Kura zitapigwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza itakuwa ni katika mfumo wa SMS, kutuma message kwenye simu, lakini pia kupitia mfumo wa kimtandao ambao ni ule ambao nilitangaza kwamba ni taffa.info, taffa ile ya double F. Maelezo mengine namna gani ya kupiga kura tutakuwa tunayatoa kadri tunavyoendelea. Tarehe 16 Disemba itakuwa ndio usiku wa tuzo, na utafanyika wapi itakuja kutangazwa hapo baadaye. Kwa usiku wa tuzo ni tarehe 16 mwezi wa 12. Sasa kama nilivyosema hapo awali kwamba tunakwenda tunaboresha au tunaboreka kila mwaka. Kuna maeneo kama matano ambayo mwaka huu tumeboresha, na tunaboresha kulingana na tathmini ambayo tunaifanya. Kila tunapomaliza msimu mmoja wa tuzo tunakaa tunafanya tathmini, kelele zilikuwa wapi, malalamiko yalikuwa wapi, tunaona kwamba mwaka unaofuata tuboreshe wapi. Sasa eneo la kwanza ambalo tumeboresha ni katika eneo la ukuaji. Miaka miwili iliyopita tumekuwa tunachukua filamu za Kitanzania, za Watanzania peke yake hapa Tanzania. Mwaka huu tumekwenda kimataifa kidogo, angalau tumefungua dirisha la Afrika Mashariki. Kwa hiyo kutakuwa kuna kipengele cha filamu ndefu bora za Kiswahili, sio sasa za Kibaganda ama za Kiingereza, ni za Kiswahili. Ni Afrika Mashariki, lakini filamu bora za Kiswahili. Sasa katika filamu bora ndefu, katika filamu bora kutakuwa kuna filamu bora ndefu na kuna tamthilia bora. Kwa hiyo ni kipengele kimoja, filamu bora ndefu, lakini filamu bora ambayo itakuwa ni ama filamu au tamthilia. Eneo la pili ambalo tumeboresha ni namna ya kuonyesha filamu, kwamba miaka iliyopita miwili tumekuwa tunazionyesha Azam TV, Azam Media pekee kupitia sinema zetu. Lakini safari hii tumefungua uhuru. Kwa hiyo kama una chombo kingine ambacho ungependa filamu yako ionekane huko, ruksa mwaka huu hiyo ruhusa ipo. Eneo la tatu ambalo tumeboresha ni muda wa kufanya judgment. Changamoto ambazo zimejitokeza hapo nyuma, majaji wamekuwa wanapata muda mdogo kufanya judgment. Kwa hiyo kuzipitia filamu zote ambazo wamezipokea kwa umakini imekuwa kidogo ni changamoto, na hili eneo in return imezua kidogo kelele kwamba kazi yangu ilikuwa ni nzuri lakini haijashinda. Kwa nini? Na ukiangalia unakuta kwamba majaji walikuwa wamezidiwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo walikuwa hawayaoni vizuri. Kwa safari hii tumeongeza muda. Kwa hiyo muda wa kufanya judgment safari hii utakuwa miezi mitatu, kuanzia Septemba yote, Oktoba yote na Novemba yote, katika michujo yote kuanzia ule mchujo wa kwanza mpaka wa mwisho. Jumla yake ni miezi mitatu ambayo itakuwa inatumika sasa kufanya judgment. Eneo la nne ambalo tumeliboresha ni kuongeza wigo wa kupokea filamu. Kwa maana gani? Kama nilivyosema kwamba tutazipokea kwa njia ya mtandao, lakini pia tutazipokea ofisini, na huu utakuwa ni muda mrefu zaidi ambao tumeweka wa kuzipokea pale ofisini, ofisi za bodi ya filamu.
Lakini tutazifuata mikoani. Safari hii tutaenda mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni eneo jingine ambalo tumeongeza. Mwaka jana tulikuwa mikoa 25, safari hii tunamaliza nchi nzima. Eneo la tano ambalo tumeliboresha, majaji sasa watakuwa wanaamua ni kipengele gani ambayo filamu inashindanishwa. Hii ilikuwa na shida gani? Tulikuwa tumetoa uhuru kwamba producer anapoleta filamu yake anaamua kwamba hapa labda nataka Brenda ashindane katika kipengele fulani, au nataka filamu yangu ingie kwenye kipengele fulani. Sasa ile kuamua yenyewe anaweza akakosea kuanzia pale kwenye kuamua. Kumbe majaji wana jicho tofauti. Wanasema huyu anashindanishwa kwenye kipengele hiki, lakini tunamuona ni mzuri zaidi sehemu nyingine ambako angeenda kule angeshinda kuliko hapa ambako wamemweka. Kwa safari hii tukasema hebu tuangalie duniani wenzetu wanafanyaje. Kwa hiyo tukasema kwamba utaleta filamu yako, utaikabidhi. Majaji wakati wanazipitia watakuwa wanaangalia kwamba filamu hii inaonekana cinematography imekaa vizuri zaidi, tunaitumbukiza kwenye kipengele hicho. Hii inaonekana kwamba katika hawa wasanii huyu ameonekana ni mzuri zaidi katika eneo fulani, tunamtumbukiza katika kipengele hicho. Kwa hiyo hapa hatutegemei tena eneo hili la kusema kwamba msanii amefanya kazi kwa muda mrefu zaidi lakini hakupata tuzo. Ni kwa sababu miaka ya nyuma amekuwa, yes, amekaa kwa muda mrefu, lakini kipengele ambacho amewekwa si sahihi kwake kushindanishwa kwa jicho la majaji. Kwa hiyo safari tunatoa uhuru huo kwamba majaji waweze kufanya hayo maamuzi ili kusiwe tena kuna hizo changamoto. Sasa ndugu wasanii wenzangu, waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, baada ya kusema hayo machache, nitoe nafasi sasa kwa mwenyekiti wa kamati ya tuzo ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya filamu Tanzania, Bwana Emmanuel Ndumukwa, aje atupitishe sote sasa katika vile vipengele vya tuzo ili tujue kwamba ni kitu gani ambacho tunakwenda kushindana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.